Mradi huu utatekelezwa kwa ufadhili kutoka serikali ya Faroe, Israel na Orch Foundation chini ya shirika la Sense International, ambao kwa pamoja wameonyesha dhamira ya kweli ya kuunga mkono juhudi za serikali katika kuleta maendeleo vijana wenye ulemavu hapa nchini. Tunawashukuru kwa moyo wa dhati kwa uwekezaji wao wa maana ambao unalenga kuondoa vikwazo vya kimazingira na kiteknolojia vinavyowakabili vijana wetu. Kupitia mradi huu, vijana watawezeshwa kupata fursa ya mafunzo yanayozingatia mahitaji ya soko ili wajenge maisha bora, wajitegemee na wawe sehemu ya nguvu kazi ya taifa. Kwa vijana watakaopokea vifaa leo pamoja na uongozi wa chuo, nawapongeza sana kwa hatua hii ya kupatiwa vifaa vitakavyoboresha utendaji wa kila siku. Hii ni fursa kwa kuanza safari mpya ya mafanikio. Tumieni vifaa hivi kwa bidii, kwa malengo na kwa moyo wa shukurani. Ndani yenu kuna uwezo mkubwa ambao jamii inausubiria. Kwa wazazi, walezi na walimu na viongozi wa jamii na wasii, muendelee kuwa mabega ya msaada kwa vijana hawa. Wasaidieni kufikia ndoto zao na muendelee kutetea haki zao za msingi. Kwa niaba ya serikali na kwa nafasi yangu kama mgeni rasmi, nawapongeza wote walioshiriki katika kufanikisha tukio hili. Tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kuwa hakuna kijana anayeachwa nyuma kwa sababu ya ulemavu wake. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki nyote, na sasa niko tayari kukabidhi vifaa hivi.
Asante, naitwa Fatma Malenga, ni mkuu wa chuo cha ufundi na marekebisho kwa watu wenye ulemavu Sabasaba, kwa Kiingereza Sabasaba Vocational Rehabilitation Center hapa mkoani Singida. Ninachukua nafasi hii kuishukuru shirika la Sense International kupitia mradi wao wa kuwawezesha vijana wenye mahitaji maalum katika kupatia mafunzo. Na kupitia mradi huu tumeweza kufanikiwa kama chuo kupata mafunzo kwa walimu juu ya namna ya kubaini wanafunzi wenye mahitaji maalum pamoja na afua au mahitaji yao, ikiwa ni pamoja na vifaa ambavyo leo vimeweza kugawiwa. Baada ya mafunzo ya kubaini kwa walimu, shirika pia limeweza kufanya zoezi la assessment, yani tathmini, ambayo ni zoezi la kitaalamu la kuweza kubaini sasa vifaa sahihi kwa kila aina ya ulemavu kwa wanafunzi wetu. Kwa baada ya zoezi la assessment, mapendekezo ya vifaa yaliyotolewa ndiyo shirika la Sense International limeweza kununua vifaa hivyo na hatimaye leo tumeweza kukabidhiwa rasmi. Kwa tunaishukuru sana shirika la Sense International kwa vifaa hivi pamoja na mafunzo ambayo wameyatoa katika chuo chetu. Kwa niaba ya serikali tunawashukuru sana kwa maana kwamba wameongezea katika jitihada za serikali za kuongeza huduma kwa wananchi wake, ikiwemo vijana wetu wenye ulemavu ambao wanapata mafunzo hapa chuoni.
Anaitwa Paul Francis Magina, anasema mradi huu yeye anaweza kunufaika nao kwa sababu umemlenga zaidi, kwa sababu yeye ni deaf blind, ni kiziwi, ana Uziwikutoona. Kwa hiyo atapewa magnifier ambayo inaweza kumsaidia kukuza maandishi, lakini pia na kumsaidia kuweza kusoma kwa baadaye ambapo akiwa anahitaji kujisomea kama yeye. Lakini pia anaweza vifaa vile, maana ushampeleka hospitali kumfanyia check up. Kwa hiyo kama kuna kifaa kinaweza kumsaidia kwa kuweza kusikia, basi anaweza akanufaika nacho. Yeye ndo amesema hivyo tu.
Kwamba ameupokeaje huu msaada na ana neno gani la kuzungumza. Basi na aanze na jina lake.
Ukimaliza sema umeupokeaje, ule utafaidika na nini basi. Yaani hilo tu. Kwa majina anaitwa Babu George Emmanuel.
Anasema yeye anashukuru kwa ajili ya msaada huu kutoka shirika la Sense International wakishirikiana na Faroe Iceland pamoja na Hodge. Msaada huu kwake utakuwa manufaa kwa sababu yeye ni kiziwi, kwa vifaa vile ambavyo amepokea vya kuweza kumsaidia kunasa mawimbi ya sauti, hearing aid, vitaweza kumsaidia kuweza kusikia, na kama itashindikana kwa yeye kuweza kutumia hivyo vifaa, basi vitasaidia wanafunzi wengine, lakini pia kwa yeye anaweza akanufaika kwa sababu walimu walipata kufundishwa lugha ya alama. Kwa hiyo walimu watapokuwa wanaingia madarasani wanaweza wakawa wanatumia lugha ya alama na yeye akawa anaweza kupata content ambayo mwalimu anaweza akawa anadeliver akiwa darasani. Hayo ndio maneno aliyozungumza yeye.
Naitwa Zulfa Ramadhani, ni mwanafunzi wa chuo cha Sabasaba. Kwa binafsi nimelipokea jambo hili kwa furaha na natarajia mambo makubwa hapo baadaye. Hivyo.